Wasia wangu mrefu kusema vijana ndiyo mkongojo wa chama, kwa sababu maana kuundwa vijana, kuundwa hiyo nani uongozi wa vijana 58 ulipoundwa kwa sababu kusaidia chama, na bila kijana mzee hawezi kufanya kitu. Kwa hivyo tunakunasihini vijana, muwe pamoja na wazee, mfanye kazi za chama, msitake kudanganywa. Anaweza kutoka mtu huko nje akaja akakudanganya, kama alivyosema mwenyekiti wangu, wanaundaunda nini mipira na kuja zake na kudanganya kwa mashati na kudanganya kwa elimu nani, hapa petu hapana mshahara, twende tu nje huko utapata mshahara. Unaacha nchi yako, wakati serikali inakutegemea wewe kijana kwa kusomesha, inakutegemea wewe kijana kwa udaktari, inakutegemea wewe kijana kwa ulezi wa nchi yako. Sasa ikiwa utaondoka ndani ya nchi yako ukasema mimi ninafuata pande za nje nikashughulikie mambo ya mshahara kwa sababu hapa hapana mshahara, kwa hivyo tunasema kwamba mtatuweka pabaya. Kwa hivyo hamtoisaidia serikali yenu. Tunakuombeni vijana mwe pamoja na chama na mwe pamoja na wazee wenu, na mvunje vigengi vidogo vidogo viliomo ndani ya vichochoro, ndani ya mabaraza, ili mshiriki katika chama, mkasikilize nini uamuzi, kwa sababu uamuzi wenu nyinyi mkitoa sauti zenu, jamani, tunataka chama kifanye hivi, serikali ifanye hivi, waongo, lazima mtasaidiwa. Haiwezi kuwa kwamba mtasema maneno msisaidiwe, lazima msaidiwe. Na huko tunakotokea, maana yake tumetokea huko, tumeundwa kwa sababu tukisaidie hichi na tumekisaidia pa kutosha mpaka tumefika hii leo. Tumesaidia katika utekelezaji, tumesaidia katika vikao, tumesaidia kwa maarifa. Sasa na nyinyi tunakutakeni kwa hisani zenu, na elimu zenu mlizopata, lazima muwe chini ya chama na mkiongoze chama kwa kukisaidia. Bila yenu nyinyi hatuwezi kwenda mbele, ila lazima mtatutosa, na ikiwa mtatutosa nyinyi, basi na sisi wazee tutakuwa hatuna uwezo. Kwa hivyo nakuombeni vijana, muwe pamoja na chama. Elimu yenu mnaopata muitumie ndani ya chama. Mnakiona chama kimejitahidi, kinaiambia serikali, serikali imetanuka kwa sababu ya chama. Leo tuna mabarabara, leo tuna elimu kama hivyo nilivyosema, leo tuna kila kitu, mahospitali, tuna madaktari, tuna kila kitu, alhamdulillah rabbil alamin. Leo nchi majumba mnayaona namna gani, sivyo alivyokuwa. Alhamdulillah, sasa hivi tunakwenda tunarudi, hatuna mtu anatuuliza, hatuna mtu anatuhoji, serikali imekamata mkono sawa sawa. Kwa hivyo tunakuombeni vijana, nguvu zenu zote mtumie katika vijana na mtumie katika chama, na msikiache chama mkono hata dakika moja. Hata akija mtu gani kukudanganyeni, sema kwamba hakuna atoweza kufanya kama ilivyofanya chama cha Afro Shirazi au chama cha CCM, hakuna.